Zamana waliopewa na taifa hili wachezaji wetu wanalijua. Kesho wanapoingia katika uwanja, wanapoamua kwenda kuzipambania point tatu, kwanza wafikirie Watanzania namna ambavyo watakavyokuwa wanafuatilia. Na niwaambie tu wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, sisi kama Watanzania tutasimama kwenye dua na sala kuhakikisha tunaombea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kwa kile ambacho kinalalamikiwa na mashabiki katika mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kwa Mkapa kwamba hakuona stars ile ambayo wengi walitegemea kuiona. Wachezaji ambao waliitwa, wengine walikuwa wanalalamikia kwamba kulikuwa na mapengo mengi ambayo walikuwa wanahitaji wakina Msuva, Samatta wawepo katika mchezo huo, wawepo katika kikosi hichi ambacho kinaenda kuwania tiketi ya kucheza michuano ya AFCON. Kwa unaiona hiyo na unaiona ina uhitaji wa kuongezwa kuelekea michezo ambayo imesalia.
Kubwa huwa naheshimu sana taaluma. Nani aitwe nani asiitwe, mimi nafikiri kama mshabiki inakuwa sio kazi yangu. Taifa hili lenye watu zaidi ya milioni 60 aliyepewa dhamana kutuongoza katika swala la michezo ni Ahmed Morocco Juma Mgunda, kwa maana jopo la nini la ufundi. Wao ndo wanaamini kwamba nani aitwe nani asiitwe. Na timu ya taifa sio mali ya mchezaji. Unaweza ukaitwa Alhamis, Ijumaa ukaondolewa, na unaweza ukaitwa Ijumaa, Jumamosi ukafanyaje? Ukaondolewa. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ameongezwa ni jambo la kuwapongeza technical bench, na kama kuna wachezaji ambao wamempunguza ni jambo la kuwapongeza technical bench. Sisi pati yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda tunasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo vijana wanaamini kwamba kesho wanakwenda kupambana jasho na damu, tutapata point 3 dhidi ya Guinea.
Nimezungumzia zaidi Simba na Yanga, tofauti hata kuizungumzia timu ya taifa Tanzania Kisugu. Hata nyinyi wadau wakubwa ambao mnaonekana mnazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, mnazungumzia zaidi Simba Yanga, timu ya taifa kama mnaisahau hivi. Hamasa imekuwa ndogo sana kwa kuizungumzia timu ya taifa, kuwahimiza mashabiki watokee kwa wingi viwanjani. Shida iko wapi kwa nyinyi na watu wa mpira ambao tunaamini ya kwamba ndio mashabiki wakubwa wa mpira? Shida nini kwenu nyinyi?
Shida kubwa ni wanahabari ninyi. Shida kubwa ni wanahabari.
Tuna nini sisi?
Wanahabari mnaamini kwamba timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya TFF. Na ndio maana leo hii wanahabari mnashindwa kutumia vipaza vyenu vya sauti, hata yale ambayo yanafanywa na TFF hamtaki kuambia Watanzania namna ambavyo wanafanyaje, walivyobana kukuza soka katika nchi hii. Timu ya taifa ya Uingereza, nilikuwa nasoma historia, wanasema ni timu ya taifa ya waandishi wa habari. Jambo linapotokea la timu ya taifa, wanahabari, hakuna taarifa yote ambayo wanakwenda kumhoji mtu dhidi ya timu ya taifa. Nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania mfanye. Nyinyi mnaishi kwenye content za maslahi. Mnajua mkienda kumuuliza Kisugu swala la Simba, swala la Yanga, nyinyi ndio mnapata content nzuri. Kwa hiyo kabla sisi hatujabadilika wasemaji, anzeni kubadilika nyinyi mnaotuhoji.
Nilimuona mtu mmoja.
Kwa hiyo kubwa, tatizo kubwa haswa nyinyi akina Bato. Kwa hiyo mimi ukiniambia tatizo liko wapi, kwanza tatizo linaanza kwa wanahabari, hamtaki kusimama kidete, hamtaki kusimama na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini 23 24 nilikuwa AFCON Morocco kule. Nilikuwa nawaona namna ambavyo waandishi wa habari wa Ivory Coast walivyozungumzia timu yao na kuipamba na kupeleka salamu kwa wana Morocco. Na naamini mkiamua kutumia vipaza vyenu sauti vya habari vizuri, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa wadogo wa Tanzania namna ambavyo utakavyojaa hapa.
Mbona mtu mmoja anakwambia kwamba kipindi hichi kilikuwa kinahitajika zaidi hamasa kutoka kwa Bugatti Haji Sunday Manara kuliko kwa mtu mwingine yoyote. Alikuwa anahitajika zaidi. Anakuambia huyu mtu hamasa yake inakuwa kubwa sana kwa timu ya taifa, lakini kwa mambo baadhi hata ya virabu ilikuwa inahitajika zaidi. Walimuona Ali Kamwe, Hashimu Ibwe, wakamuona Ahmed Ali, baadhi na watu wengine, lakini wengi wanakuambia kwamba amekosekana mwamba mmoja, pengine angeongea kauli yake moja tu mashabiki wangeonekana wengi kwa Mkapa.
Huyo unayezungumzia ameshawahi katika nchi hii akawa balozi wa nchi nyingine kuitangaza watu waje katika uwanja wa taifa kuliko nchi yake. Mwaka juzi. Shida nimesema ni nyinyi waandishi wa habari. Nendeni mkalipeleke somo kwa Watanzania namna ambavyo watu wanatakiwa wawe wazalendo juu ya nchi yao.
Siamini kama nyinyi mtaamua kutumia vyombo vyenu vizuri vya habari. Timu ya taifa inapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siamini kwamba ule uwanja unakosa kujaa. Kwa hiyo mimi sina majibu mengine katika hili zaidi ya ninyi wanahabari. Ndio moja cha chanzo ambacho Watanzania wanashindwa kutoa support juu ya timu yao. Nendeni mkatumia maiki zenu vizuri, nendeni mkatumia kamera zenu vizuri ili kuhakikisha Watanzania kwa umoja wetu tunakwenda kuisupport timu yetu. Leo mkaamua waandishi wa habari, kila mnapohoji Watanzania mkaenda kuizungumzia swala la mechi ya timu ya taifa pindi inapocheza, aidha kwa siku tatu siku nne, mkaziacha Simba mkaziacha Yanga, kwa sababu tunapokwenda kucheza katika timu za taifa, maana yake hata vilabu muda wao wafanyaje, havichezi. Tunasimama katika kalenda ya nini, ya FIFA. Nendeni mkabadilike. Mimi leo kama ninapewa kalamu ya kuwapeleka watu mahakamani kuhusu timu ya taifa, waandishi wa habari hamtoki. Badilikeni, simameni na timu yenu ya taifa ya Tanzania.
Kisugu. Hivi Kisugu.
Nendeni mkawaeleze wa Tanzania namna ambavyo football ya Tanzania imesimama. Leo tumekuwa tuna ligi bora katika bara la Afrika. Nini ambacho kilichopelekea Tanzania kuwa na ligi bora? Nendeni mkawaambie wa Tanzania.
Kisugu. Unanisikia lakini au unisikii ninavyokuita? Hivi ndugu yako ana shida gani ndugu yako?
Nani tena?
Kama unamtenga hivi aje. Upande wa pili hamtaki.
Mpira unaendeshwa na taratibu. Mwandishi, kuna jambo la mwisho umesema mna wasiwasi ya kukatwa pointi 6. Kwanza nakufundisha mwandishi, kasome kanuni za TFF ibara ya 12. Kasome. Na hii ukisoma huwezi tena kuulizwa swali ukazungumza jambo kama hili. Lakini Kagoma amekotwa. Kagoma hakusajiliwa katika mfumo wa TMS. Kagoma hajacheza ligi. Nani aliotoa leseni? Na kwa mujibu wa taratibu huwezi mchezaji ukamupload kwenye system bila ya kupata release letter. Simba waliokota release letter, nani alitoa? Brother, yako mambo ya msingi kwenye mpira tuzungumze.
Lakini
Tuachane na maneno ya vishata mtaa hawa. Tuachane na kinasema nini hawa. Tuachane na vibwengo hivi. Yako mambo ya msingi Simba ambayo yanatukabili mbele yetu. Wai Kagoma? Kagoma tunaye, tunatamba naye, ni mchezaji wetu halali, tunatembea kifua mbele. Na kesho kutwa Kagoma anakaa City, baada ya captain nyuma yake anakaa yeye mwanaume anaruka na bwana huyo.
unasikia Ali Kamwe juzi anakuambia kwamba
Sio hali, waandishi msilivyo majina ya hali msiharibu.
Alphonse basi poa.
Sasa sema Alphonse, unasema hali nani?
Okay. Alphonse anakuambia kwamba kupitia hiki ambacho sakata la Kagoma tusitegemee kumuona Kagoma kwenye mechi zijazo za Simba.
Atakuwa amefanyaje?
Anakuambia wakimchezesha watakuwa wanaume Simba watakuwa wanaume.
Ameondoka Tanzania. Tushamchezesha.
Zijazo.
Na hizi zilizokuja anacheza. Eti kaka mtu, naomba niombe msamaha, umetukanwa.
Si
Msamaha naomba mtu katukanwa. Jambo la kikanuni halina msamaha. Wewe umeona wapi duniani jambo la kikanuni la msamaha?
mchezaji ana mikataba miwili.
Jambo la kikanuni kama na mikataba miwili, kanuni zipo, lakini uende wakasome kanuni ya 72 kifungu kidogo cha 8. Mimi namfundisha bwana mdogo, si akakurupuka tu akavamia vamia vitu. Hao mwaka huu baya bwela wakiruka tunaruka nao, wakichimba tutachimba nao. Propaganda zao zipeleke huko. Tumechoka. Waliomuidhinisha, waliotoa leseni ili Kagoma itumikie Simba Sports ni kamati ya utendaji ya klabu ya TFF. Na wao walitoa leseni kwa mujibu wa ibara ya 8, walijiridhisha kwamba Simba wamefuata taratibu zote. Jana nilikuwa nawasiliana na sheria wa Kagoma.
Mwanasheria wake.
Katika hili kuna mtu atakwenda mahakamani
Katika hili haijulikani wa Simba au Yanga au wa upande upi.
kabisa, yuko mtu atakwenda, kwa sababu kuna muda mwingine tunatoka kwenye nyanja za mpira tunaingia katika udhalilishaji wa utu. Kuna muda mwingine lazima tuthamini utu wa mtu, na siamini kwa ubora, kwa namna ambavyo nawafahamu management ya Yanga kwamba walimtuma Ali akasema yale aliyofanyaje aliyoyasema. Akina Alex Ngai mimi nawajua ni watu makini, hawawezi wakamwambia msemaji nini akasema, akamwambia Kagoma tu atuombe msamaha.
Wanajua mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo. Kama Kagoma amesaini, wao wanatakiwa kwenda kupeleka kesi, waangalie kanuni, taratibu zinasemaje. Wao hawezi kusimama msemaji unabarapua, mimi nataka kuomba msamaha, akuombe nani msamaha? Watakuomba ndugu zako huko mliokoseana, mtaombana kwenye familia huko, hayupo.
Wanakwambia wao wanataka tu mchezaji atoke tu aseme bwana Kwamba jamani nisameheni afu basi.
Na tunamwambia Kagoma, ngoma ya vivu inachezwa vino, ngoma ya vino inachezwa vino, asisubutu, asisubutu.
Eh? Kuomba msamaha.
Vibwengo hawa.
Eh? Yaani asijichanganye.
Wewe unasimama mbele, wewe unasimama ukaombe msamaha Vinyamkela, ukaombe msamaha Vibwengo. Simba ina watu shekhe.
Kisugu.
Mwenyekiti wa Simba wa bodi ya wakurugenzi ni bilionea wa 12 katika bara la Afrika. Tanzania peke yake kuna watu zaidi ya milioni 60. Nenda Kongo kuna watu wangapi hapo jumlisha? Sisi tuna watu shekhe.
Okay, Kisugu.
Wewe unaona?
Eh.
Na mimi sasa hivi klabu imeniambia ni utafunie.
Eh?
Hiyo kesi ya Kagoma kama kwenda maka kwenda TFF na kwenda mimi kwenda kuimaliza.
Alafu Kisugu kama una sheria hivyo kaka huyo.
Ah, nimepita huko.
Umepita huko?
Nimepita huko. Niko vizuri.
Kisugu bwana, nimeona kitu nikasema bwana da. Ngoja niongee na bra zangu maana kilichofanyika huko siku
Eh bwana, wewe usifiche, mimi nimekiona bwana.
ya Jumamosi huko bichi. Alphonse ndugu yangu. Kawaingiza wananchi, kawaingiza, sikia kumefanyika vitu vya hatari huko bichi huko.
Niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna muda watu wanapanga kwa makusudi kwenda kuondoa utu wa watu. Mimi naamini kilichofanyika kule laiti kinafuatiliwa kwa umakini, kuna watu lazima waingie katika kesi za jinai. Tusikubali kuviachia vitu hivi. Tusikubali kuachia watu wanakwenda kuondoa utamaduni wa Tanzania. Tusiwachie watu wanakwenda kuwadhalilisha madada zetu. Kilichofanyika katika ile siku ya Z, S, N, Z, sijui nini, sijui nini, ni vitu vya ajabu.
Uzinduzi wa tawi Yanga Zedi wanakuambia hivyo.
Tawi gani linazinduliwa saa 6 ya usiku?
Eh? Baharini kwenye maji tena.
Tawi gani?
Alikama alikuwa anapiga.
Nimemuona yule ndugu yangu kavaa mpaka eleni.
Eh?
Jimmy Kindoki eleni kavaa, mtoto wa kiume maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Fanyika vitu vya hatari.
Viko vitu vinatakiwa kubuni, lakini msibuni vitu ambavyo watu vinaondoa katika utu wao. Eti Jimmy kavaa eleni, mtoto wa kiume anatembea hivi chini juu hivi. Kweli? I serious? Hiki ndio kitu ambacho mmeona kikubuni kupeleka kwa watu wenu.
Apiga na kodi.
Na ndio maana watu wenye hadhi zao wa klabu Yanga, watu wanajiheshimu, hawakwenda maskini.
Mbona hapo hii ni shughuli ya wauni.
Wewe kuna mjumbe wote wa kamati ya utendaji Dar es Salaam Africans umemwona kule? Umemwona? Hawezi kwenda.
Huko ni Ally Kamwe na watu wake.
Wewe kule watu wameongeza kofia kama ile tu wanavaa hivi. Hivi. Are you serious? Kwa kuna muda mwingine vitu hivi vizulike.
Si shughuli ya vijana lakini Kisugu.
Saa 8 ya usiku kwenye maji.
Eh?
Au nikupe video mimi kwenye maji walivyokuwa wanacheza saa 8 ya usiku.
Kamwe huyo kwenye bahari yapiga mbizi.
Waacha tu.
Eh?
Jambo kubwa ni waombe sana ndugu zangu ni hawa. Tunapojaribu kubuni haya mambo, lazima tuangalie na utaratibu unasemaje. Sisi wengine tutasema kwa sababu tuna asili ya utani na nyinyi. Kwa sababu Simba na Yanga ni watani. Sisi kiutani tuna fursa ya kuzungumza. Lakini kuna muda japokuwa nazungumza utani, nendeni mkaangalie katika utani wetu uasilia ndani yake haupo. Maana yake uasilia upo. Tusimame kwenye mambo ya msingi ili kuhakikisha taifa hili linasimama katika mstari wake.
Okay. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Taifa Stars, tumalizie timu ya taifa.